Nataka niwaambie hivi, ukiwa kwa hii inji ya nani? Hii inji ya wakoloni, inafaa ujue kitu moja. Sababu, ukikuja kwa hii inji ya wenyewe, inafaa uwe na akili ya kujua, nimekuja kufanya kazi. Kitu ya pili, ni lazima nivumilie. Kitu ya tatu, na hiyo ndio ya kwanza, omba Mungu wako kila wakati, kila siku, ukiamuka, ukilala, ukiwa unafanya kazi, omba Mungu akusaidie, akufunike. Sababu, niseme omba Mungu. Hata mi niko na group. Unapatanga mtu anakuja inbox, anakuambia, oh, mimi nateseka, oh, hata nimeambiwa na rafiki yangu, naweza nikakimbia, oh, niende kwa kazi ya nje, sababu hapa nateseka. Aya, ukiuliza mtu, poleni kuna joto, si mnaelewa? Mnaelewa kuna joto. Ukiuliza mtu, mbona unataka ukimbie utoke kwa mwajiri wako? Anakuambia, bo, wananiamshanga wa mapema. Ama sijui ananifanyisha sijui kazi kila saa, oh, sijui. Anakuwa na vi-excuse vingi vingi tu, unashangaa sasa. Huyu nikianza kumweleza tu yale mambo mimi naona hapa penye niko, atafanya kazi kweli? Oh, sasa hata nilitoka, sijui nikaenda wapi. Oh, sasa hata ni kelele tu, kelele tu. Kitu ya kwanza unalipwa, yes. Unakula, yes. Unalala, yes. Good. Hizo ndio vitu zenye nafaa ufanye nini? Upate kwa mwajiri wako. Vitu ngapi? Tatu. Unakula, unalala, unalipwa kwa wakati unaofaa. So, hakuna vile utaanza kuniambia ati wao wanakugombanisha. Kugombanisha ni kama kawaida. Na hata mimi ukikuja kufanya kwangu kazi, ni lazima tu umekosa, lazima niongee, lakini wewe utaona ni kama nakugombanisha, si ndio? Lakini mimi ni lazima niongee, mbona umefanya hii kitu na hii kutakikana kifanyiwe hivi. Hiyo ni kawaida kwa kila mwanadamu. Na hiyo ni kawaida kwangu ama kwa mwajiri wowote. Ukija kwa nyumba yangu umekuja kazi, hujakuja mastarehe. Unapatanga mwingine anakuambia, oh, mimi nilienda sasa kulala saa 4, alafu sasa hiyo saa 4 wakakuja kuniamsha ati saa 11. Sasa mwingine akikuja atakwambia analala saa 7, anaamka hiyo saa 11. Wewe na yeye mmepitania nini? Na yeye hajawa hata na ile fikira ya kusema anataka kukula mrife. Kabla ufikirie kukula mrife, anza kufikiria mara mbili mbili. Tafuta mwenzako akuweke kwa group. Nichatisha hapa hata kama wewe ni mwana Gulf. Ingia inbox yangu, niambie, mimi ni mgeni, nataka group yenye at least itanipea mawaidha. Mimi niko na group ngapi? Mbili. Nitafute, nikuadi kwa group. Ukiwa na shida, weka hapo shida yako, tukusaidie. Kama ni ile inashindikana, pia tutaangalia maarifa vile utafika ofisini. Wacha mambo vidogo vidogo tu, unaona mtu amekimbia. Sasa huyu mwenye anakimbia mbio, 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 na labda hata ako mahali penye hata hizo mbio hazitamsaidia. Huyu msichana anakula mrife, na hata kumbuka hana network hata kwa simu. Kumbuka mahali penye anaenda labda hajui. Amepewa tu mwelekeo na rafiki yake. Guys, tuwe werevu, tuwe na akili ya kujua tulikuja kazi na tufanye kazi kwa amani na tuwe kwa maombi. Kila wakati tuwe kwa maombi. Kama huna grupu ni weka comment hapo nikuweke kwa grupu kama wewe ni mwana Gulf. Utapata mafunzo mengi na utapata jinsi ya kuishi na hao watu na utaishi kwa amani sana na utaishi kwa furaha na utafurahia.